Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Nadhani unaona ndani ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Mwanaume nimefika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na bendera ya taifa ile pale kama unavyoona. Yeah. Huo ni mlima Kilimanjaro na kama unavyoona kwenye kilele.
Naam, kwa mara nyingine tena Middlesimba Mr. MIDDL3DD3 nimerudi onea. Ebane, nilikuwa nasumbuliwa na maradhi hapa na pale kidogo kwa sababu ya kufika kileleni. Nilikuwa naumwa kwa sababu ya kufika kileleni. Ebane, sio kilele cha mlima Kilimanjaro, kuna vilele vingi as you know. Nadhani kiuliza swali hapa kwamba wangapi washawahi kufika vileleni, basi watu wengi sana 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 tena sana watasema kwamba mimi Middlesimba bana nishawahi kufika kileleni. Ila kilele ambacho nakizungumzia hapa ni kilele cha mlima Kilimanjaro. Wasanii wengi sana walianza safari ya kufika kileleni, ya kwenda kileleni wiki kama moja hivi iliyopita, akiwemo nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, pia naye alikuwepo, mtu kama JB alikuwepo pia, mtu kama Sheita alikuwepo, Mwana FA, Ebitoke alikuwepo, mtu kama Dude alikuwepo pia, pamoja na waziri wa mazingira Mheshimiwa Hamis Kigwangalla pia naye alikuwepo, na wasanii wachache sana wamefanikiwa kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Sasa Ebitoke ni moja kati ya watu ambao walifika kileleni kwa tabu sana. Walifika kileleni kwa tabu sana. Aliugua kwanza njiani, lakini akaona siwezi kurudi kabla sijafika kileleni kwenye mlima mrefu zaidi barani Afrika, naongelea mlima wa Kilimanjaro. So alijikaza mpaka akafika kileleni kwa mlima Kilimanjaro. Sio wewe unaifika vileleni, sijui kwenye vilele gani huko, tunaongelea kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Wanaume ambao walifika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro ni mtu kama Mwana FA, ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kwenye safari hiyo kufika kileleni. Pia msanii kama Dude, msanii wa maigizo, pia alifika kileleni kwenye mlima Kilimanjaro. Bila kumsahau Ebitoke, msanii wa maigizo, pia alifika kileleni pale juu kwenye mlima Kilimanjaro. Sasa hali ya Ebitoke baada ya kufika kileleni kidogo imekuwa tofauti. I don't know wewe pia ukifika kileleni unakuagaje, lakini hali ya Ebitoke kidogo imekuwa tofauti cause usoni hapo design fulani kama ameharibika hivi. I don't know ni kwa sababu ya baridi au alianguka that's why akaumia pua kiasi hicho. Design fulani kama pua yake imebabuka hivi, na hisi ni baridi ya kule kileleni, baridi ya kule kileleni, sio kilele hicho ambacho unakifahamu ndugu yangu, ni baridi ya kule kileleni kwenye mlima Kilimanjaro. Ameshare na sisi baada ya kuposti kupitia Instagram page yake na kuandika, asanteni wote kwa maombi yenu na pongezi, naendelea vizuri ila hali ndo kama hivyo, Mungu ni mwema. Ukitaka kumjua mtu ambaye anakupenda kwa dhati kabisa, siku moja hiyo sura yako nzuri ambayo ina rangi nzuri kabisa iungue, halafu yule mpenzi ambaye unaye sasa hivi tuone kama ataendelea kuwa na wewe au atakukimbia. Kuna jamaa mmoja anaitwa Yusufu MLELA, na ndo inasemekana kwamba right now anakamatilia pale kwa Ebitoke baada ya Ebitoke kuharibika sura kiasi hicho na kupost kupitia Instagram page yake. Yusufu MLELA bado hajamchoka Ebitoke, bado hajamkataa Ebitoke, still bado anampenda, na alienda pale kwenye sehemu ya comment na kuweka emoji za makopakopa, then Ebitoke akaja kumuuliza, do you still love me? Akaweka emoji za kulia, anamuuliza kwamba hivi na hali yangu hii kweli bado unanipenda? MLELA alikuja na kumjibu Ebitoke kwamba very cute baby, love you, na kusubiri urudi nikufikishe kileleni tena. Kwamba still bado nakupenda na nakusubiri urudi nikufikishe kileleni kwa mara nyingine tena. So Yusufu MLELA sio kwamba eti baada ya Ebitoke kuwa na hali hiyo basi amemkataa, no. Hata angeungua sura still bado angekuwa naye na anamsubiri arudi amfikishe kileleni kwa mara nyingine tena. Hiyo ndo hali ambayo anayo Ebitoke na watu wengi sana wamemhurumia kwa hali hiyo. Naomba nikusomee comments mbili tatu hivi za mashabiki. Tuanze na huyu anaitwa Naira, anasema pole sana, Mungu atakuponya. Rabia anasema mambo ya mlima Kilimanjaro hayo. Huyu anaitwa Masepeto anasema pole na hongera. Mwingine anasema pole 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 sana baby. Mwingine anasema wi kweli Kilimanjaro kiboko, usipande tena mwaya, kumbe ndo panafanya watu na kuwa hivyo. No bana, kawaida mtu akifika kileleni lazima hali kama hiyo itokee. E bane, kuna mwingine anaitwa nani huyu wa mwisho nisome, anaitwa Simulizi TZ anasema pole jamani, hongera kwa kufika mbali, nina uhakika wengi wetu tungeshindwa kufika ulipofika wewe kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, sio kileleni ambayo wewe unaifahamu. E bane, mimi pia as I told you before nilikuwa naumwa kidogo, nilikuwa nasumbuliwa na homa hapa na pale kwa sababu ya kufika kileleni. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina au Bende MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. M A D L 3 D D 3 Middle Simba, nilikuwa on air. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinomanoma. Vipi wewe ushawahi kufika kileleni? Niachie maoni yako. Bye bye, till the next time.
Hatari.
Kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Nadhani unaona ndani ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Mwanaume nimefika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na bendera ya taifa ile pale kama unavyoona. Yeah. Huo ni mlima Kilimanjaro na kama unavyoona tuko kileleni kabisa.
Hatari.
Kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Nadhani unaona ndani ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Mwanaume nimefika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na bendera ya taifa ile pale kama unavyoona. Yeah. Huo ni mlima Kilimanjaro na kama unavyoona tuko kileleni kabisa.
Hatari.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Nadhani unaona ndani ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Mwanaume nimefika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na bendera ya taifa ile pale kama unavyoona. Yeah. Huo ni mlima Kilimanjaro na kama unavyoona tuko kileleni kabisa.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.